Tuko na mshikaji ambaye by the way ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na inadaiwa ni mtu ambaye anatoka na Wolper au ndo mchumba halali wa Wolper. Yaani huyu ndo kamtoka kumchumbia Wolper. Tunaye kwenye exclusive interview na Ayo TV, tutazungumza naye tusikie mawili matatu kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Bana poa niambie.
Fresh. Kwa majina tulioona na trend ni Engine. Jina lako halali ni lipi?
Jina langu la serikali ni Sadiki Atanasi Sanga.
Sanga.
Yeah.
Okay, unajishughulisha na nini?
I'm a producer, director, songwriter and artist.
Okay.
Yeah.
Issue tunayoiona kati yako wewe na Wolper, hebu tuambie ina ukweli wote?
Yeah, ina ukweli wote, sio wowote, ina ukweli wote.
Wote.
Wote, yeah.
Ni kweli umemchumbia Wolper?
Yeah, nimeshatoa na mahali.
Okay. Okay.
Yeah.
Ilikuwaje, unaweza kutuhadisia kidogo?
Yani tukio zima itachukua muda mrefu kulielezea, lakini issue kubwa nimemchumbia.
Okay.
Yeah.
Mwanzo wenu ilikuwaje mlivyokutana?
Mwanzo tulivyokutana tulipeana, yani ni tuliuliziana habari ya kama tunaweza tukawa wachumba. Uko final tukakubaliana.
Okay.
Yeah.
Na ndo akaja kule Moshi mkaamua kufanya hilo jambo.
Sio baada ya hapo tukaendelea na mipango mingine.
Okay.
Ilikuwa kitambo kidogo.
Kama
Ingawa kulikuwa kuna mambo mengine yanaendelea. Unajua ukinikuta niko kwenye mahusiano au nikamkuta mtu mwingine yuko kwenye mahusiano, sio rahisi ku break ile tu kacha. No, vitu vingine vinaendelea, mnaendelea kuzungumza, kujadiliana hichi na kile. Halafu ndipo mnaweza mkaamua sasa, okay, mimi kwa upande wangu it's over, kuna mtu fulani na huyu mtu mwingine akaamua kuwa na mambo yake. Hivyo.
Kwa ina maana ulikuwa naye kipindi bado akiwa na Brown.
Sitaki kumention jina la mtu yoyote, ila mimi nilikuwa nayo muda.
Okay.
Yeah, habari za mtu mwingine sitaki kuzungumzia kabisa. Yeah.
Na Wolper yeye ndo alikufuata au ilikuwaje?
Sasa vitu vingine kwa sababu ya vile ambavyo mimi niko na jamii sitaki kuelezea sana kwa sababu sijapanga kuwa na mahusiano ambayo nayaweka wazi sana ili kulinda heshima yangu, kulinda heshima yake. Kwa watu wajue tu kwamba tuna mahusiano na ni mke wangu mtarajiwa.
Okay.
Nimeshatoa mahari, kinachofuatia maana yake ni itakuwa ni harusi. Sasa harusi itategemea na sisi au wanaukoo watakavyokuwa wameamua, kwa sababu tarehe na kibali cha kufanya ndoa tusharuhusiwa na wazazi wake.
Okay.
Yeah.
Na kabla tujaenda natamani tufahamu kidogo ni mwanzo wenu ilikuwaje, mlikutana wapi?
Yaani mapema mno kusema chochote.
Okay.
Mapema mno kusema chochote. But kilichopo ni hicho. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo jamii inatakiwa kuvijua na vingine vinakuwa lazima iwe siri ya kambi. Huwezi weka kila kitu hadharani. Hiyo ndio kinasababishaga sometimes mahusiano yanaenda, mwisho wa siku yanaishia njiani. Kwa hiyo mimi nimepanga kuwa yeye awe mwanafamilia wangu. Yaani mwisho wa siku siku moja tukikaa kama hivi utakuwa unaniuliza habari ya mtoto. Bwana mtoto ndo huyu na nini, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nimejipanga kutokuweka vitu ambavyo vitasababisha chokochoko na mambo mengine. Unajua dunia kuna mambo kibao, husuda, ndele na nini, mambo mengi. Yeah.
Tunamfahamu Wolper ni mwanamke ambaye alikuwa alishapitia kwenye mahusiano, alipita na Harmonize na wengineo. Kwa nini kwako imekuwa haraka mpaka kwenye uchumba kuoana?
Kwa wewe utasema haraka, lakini huwa kuna mipango. Yeah. Kwa wewe na watu wengine watasema haraka, lakini wewe sio mtu wa kukurupuka, kwa sababu mwanamke ambaye ana akili sana, sema anampata nani au huwa anakuwa na nani ambaye anaweza akawa anashirikiana naye kimawazo. Kuna watu huwa wana mfumo dume katika mapenzi, lakini kwangu mimi nimeweka mfumo shirikishi. Anaweza akatoa wazo, nikatoa wazo, zeni tukayajenga, tukapata kitu kimoja, tukasema ya, katika hili tunaweza tukaenda. Yeah, kwa hiyo mimi nimeamua kuwa naye katika hali ya usawa.
Okay.
Chochote kinaweza kuwa, anaweza akasema yeye kikawa sawa, nikasema mimi kikawa sio sawa, tukajadili na tukawa na pointi yake ya msingi tukaenda. Kwa hiyo niko na yeye kwa ajili ya family, sio niko na yeye kwa ajili ya vitu ambavyo wengine walizani watakuwa naye kwa vitu vyao. But kwa mimi niko naye kama wife.
Mna muda gani kwenye uchumba wenu?
Mapema kusema chochote.
Lakini inazidi miezi mitatu minne sababu tutoka.
Ukishasema hivyo nitakuwa ndo nimejibu tuna muda gani. Bado tunakuwa tunazunguka pale pale. Cha msingi tu kwamba kuna vitu ambavyo kwenye public sitaki kuvizungumzia sana, kwa sababu mahusiano yapo. Tunatakiwa kuwa na ndoa. Nimeshapata kibali. Kwa hiyo cha msingi ni kinachotakiwa kujulikana ni hicho. Sometimes usipokuwa una siri, yani hata Mungu ana siri za ufalme wa Mungu.
Okay.
Hata familia lazima uwe mna siri za familia, kuna siri za ukoo. Kwa hiyo mimi nina siri ya mahusiano ya kwangu na yeye. Lazima nistiki kwenye hiyo point. Kuna vitu ambavyo sitaki kuvisema kwenye jamii. Yeah.
Sawa, pamoja na hilo hapo, hebu kuna watu kuna kinaendelea mitandao, natamani sana tuzungumzie vile vinavyoendelea mitandao ili watu wafahamu ukweli.
Yeah.
Inasemekana kwamba Wolper anapenda vibenteni na nini. Hayo ni maneno ya hapo. Wewe inasemekana labda unalelewa na Wolper au wewe una fedha nyingi ndio maana Wolper akaja kwako. Hizo kauli hizo mbili unazungumziaje?
Mimi nazungumzia upendo, nisizungumzie kitu, manake kitu na upendo ni vitu vitu tofauti.
Mtu anaweza akawa na kitu akawa hapendwi, kuna mtu anaweza akawa mzuri hapendwi, kuna wazuri wanaenda kwa waganga, wanaenda kutafuta wanaume, wengine wanaenda kutafuta wanawake. Lakini mimi nizungumzie kwenye upendo. Upendo unahusianisha sana na nyota. Yaani kama unapendana na mtu ambaye hamwendani kwenye mioyo, mkapendana nje, ukamtamani leo ana chuchu saa 6, ipo siku zile chuchu usipokuwa na focus zitalala. Sasa zikishalala means utamwacha yule, utaanza kumuona mtu mwingine, kwa sababu kila siku brand zinaingia sokoni. Umeona? Kwa mimi nimeangalia, je, tunaweza kwenda kwenye mioyo, sio nje. Kwa nje hata watu wanaweza kadoubt, kama huyu mfupi huyu sijui nini hivi, vitu vinaweza kuwa vingi sana vinadiskasiwa. Lakini kwa sababu sisi tumeamua na tumewekana sawa kisaikolojia kulikabili lolote lile linalokuja. Likitoka juu tunadaka, likitoka chini tunakanyaga.
Kwa wakati ana mahusiano mengine ulikuwa unafahamu, lakini bado mlikuwa washikaji.
Vitu vingine nilikuwa sifahamu kwa sababu mimi niko busy sana na kazi kuliko kuchunguza mahusiano ya mtu.
Okay.
Ingawa kujua tabia ya mpenzi wako ni kitu kizuri, but mimi naamini mwanamke bora siku zote ni yule ambaye anakubali kuanza zero. Yaani kwamba nilikuwa hivi na hivi, nakubali kuanza kutoka hapa from scratch, niende na jamaa kutokana na future ambazo mmepanga kwa pamoja kwamba tunaweza tukaenda. Hicho ndo ninachoamini. Kwa sababu siku zote mwanamke anapoanza kuwa, yani kutoka kwenye kigoli, huwa anakuwa anaingiliwa na mwanaume mmoja, sio? Lakini mwanaume yule anayefanya hicho kitendo kwa mwanamke kigoli, yeye huwa tayari ameshakuwa na watu wengine. Kwa mimi naonaga kwa akili yangu kwamba mwanamke ni mtu ambaye ametulia kuliko mwanaume siku zote.
Okay.
Yeah, kwa ni wewe tu mwanaume utajua jinsi gani ya kumhandle mpenzi wako kipindi mtapokuwa mmekubaliana safari ya maisha. Na wanawake wengi wanatusikiliza wanaume kwa yale ambayo yanatakiwa kuja mbele, sio yaliyopita. Yaliyopita hata watu wa Kongo walisema kwamba si ndwele tugange ajayo.